Tuache uongo bwana.
Mm.
Mimi kiukweli mwanangu hapa nilikuwa simjui. Lakini mabalaa yake yote nayajua.
Ah.
Haipiti siku bila kusikia Mushizo utawaua.
Kabisa.
Na
Kabisa kabisa.
Mm.
unaona vurugu zangu hapa nikiwafanyia kina DJ Treyza, kina Na,
Yeah.
Yeah.
kina DJ Chiki. Naambia yo Chiki utawaua, lakini ni
Yeah.
Mm.
Yeah.
ya ni nani slogan yake yeye nani mwanangu.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna wimbo, ukisikia wimbo wa Singeli au nyimbo fulani zikianza utasikia tu we Mushizo
Yeah.
Hatari.
utawaua.
Yeah.
Mimi nilianza kusikia hapo kabla ya kuja kuisikia Wivu. Kwa hiyo nilipokuja kusikia Wivu naona okay.
Yeah.
Ulisema umesha produce nyimbo nyingi sana, 90%.
Nyingi sana, nyingi sana na bado naendelea kuproduce.
Hebu tutajie kama tano kali hivi kwa mtu ambaye hajui ambazo zimekuwa hit lakini wewe ndio umeproduce.
Jirani.
Kwa haraka haraka tunaweza tukaanza ya Mario, hii tunamjua hii.
Mm.
Mtoto mdogo mdogo wa mambo, hata sisi huyo mtoto ana umeme. Yes, ya Mario, lakini pia ngoma ya Lava Lava Tajiri remix ya Singeli nimefanya mimi, lakini pia ile Mario Shisha mwishoni kule ile Singeli pia nimefanya mimi.
Mm. Mm. Mm.
Nyimbo ya Meja Kunta, Story ya Hasani, sijui umenielewa, na nyimbo nyingi ya
Kwa hiyo naona changia kwenye mambo ya story ya Hassan.
Sasa si ubunifu tu
Manake yangu achague moja. Kachagua nini mwamba?
Yes.
Tuishie hapo.
Yeah. Kwa hiyo ni hizo, yani zipo nyingi. Ndio maana sasa katika 99% ya nyimbo za Singeli hit, mimi nimehusika kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Na nikikuangalia Mushizo wewe ni mdogo, yaani mdogo. Mdogo. Una miaka mingapi?
Yeah.
Si unangamwambia mwanangu?
Kama 22 tu hivi.
Eti kama 22, 22 kama 22. Mtoto wa 2000 yule.
Mwanangu kabisa 2000 na 2002.
Yeah.
Ndio 22.
2002. Ulianzaje kuwa DJ pamoja na kuwa producer? Manake kazi ulizofanya, vitu unavyofanya na umri wako kiukweli kabisa inashangaza. Ulianzia wapi?
Mimi sikuanza tu kuwa DJ wala producer. Mimi zamani nilikuwa na dance. Zamani sana kama 2012 mimi ndio nilikuwa dancer, lakini pia nikawaga naimba imba. Kwa hiyo umeona jinsi gani tasnia ya muziki ilivyokuwa nipo nayo tangu nipo mdogo. Kwa sababu sasa hivi tunaona hivi, je, 2012
Ulikuwa na miaka 12, kitu kama
Alikuwa
nilikuwa mtoto,
hicho.
mdogo sana.
yani nilikuwa mtoto sana.
10 au 12.
Kwa hiyo na kipindi kile katika mambo ya kudansi walikuwa wanapenda sana watoto. Kwa hiyo mimi katika yani mambo ya tasnia ya muziki ipo muda mrefu tangu nipo mtoto. Kwa hiyo ukipenda muziki, kwa hiyo mimi nikawa napenda sana jinsi ya kutengeneza, ya kufanya, kuacha tu kucheza na kuimba, lakini pia nikaanza kupenda jinsi ya kupiga ma DJ. Kwa hiyo 2015 sasa ndo nikawa DJ rasmi kabisa wa Singeli ya.
Na ulimaliza shule?
Shule nimesoma, nimemaliza ya.
Au uliacha njiani? Maana kwa huo umri afu unaniambia miaka 2000 na 2000 na ngapi umesema umeanza kuna shule ulimaliza?
Nimemaliza. Nimemaliza mpaka form 4, ya, nimemaliza, namshukuru Mungu.
Kwa hivyo vitu ulikuwa unafanya saa ngapi na kusoma ulikuwa unasoma saa ngapi?
Yani mimi unajua kitu kimoja, unajua inategemea na maisha na mtu ulipotokea, kwa sababu yani mimi nimetoka katika maisha fulani hivi ya kimaskini ya chini, umeona.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia 90% ya watoto ambao wametoka katika maisha ya kimaskini na watoto ambao tangu wakiwa wadogo unaona kabisa akili zao zinakuwa ni kubwa kwenye utafutaji, umeona. Kwa hiyo lakini pia hupati ule yani ufree unakuwa pia mkubwa, sijui umeelewa, kwa sababu wazazi wanakuwa hapo busy sana, umeona. Lakini kwa hiyo na wewe pia, kwa mfano kama mimi umesema nimeanzaje azaje, si ndio?
Mm.
Yes, kwa sababu nilikuwa napata ule ufree. Kwa sababu ufree wangu nilikuwa siutumii kwenye mambo ya kihuni, sijui kucheza kombolela, sijui kufanya vitu gani, kwa sababu mimi
Kucheza kombolela, kujificha kibaba baba.
kwa sababu mimi hapa yani marafiki zangu wengi walikuwa ni mablaza, yani watu ambao wamenizidi miaka 20. Kwa hiyo yani nilikuwa yani wananiongoza katika njia nzuri, na bahati nzuri mimi nilikuwa na marafiki wengi katika sanaa. Kwa hiyo pia wamechangia sana.
Ndio.
Na kuhusu kwenye mambo ya kupata muda shule na nini, mimi kwa sababu shule unasoma Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili nilikuwa unyama, kwa sababu mimi nipo sekondari. Naenda shule Jumamosi au Ijumaa, nikirudi ile Ijumaa naenda zangu, naenda napiga kigodoro.
Mm-hmm.
Mimi nishapiga kigodoro sana. Kwa hiyo naenda shule kama kawaida, ikifika Jumamosi naenda zangu nachukua muziki napiga kigodoro. Yeah.
Ulikuwa ni mtoto wa aina gani? Ni wale watoto ambao ni watundu wasumbufu sana kwa wazazi, yani mzazi ikifika saa 12 saa 1 jioni ajui uko wapi, ulikuwa ni mtoto wa aina gani?
Kwa sababu kwa zamani, yes, mimi zamani nilikuwa mtundu kwa sababu kitu kimoja, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kudansi zamani hiyo 2012. Yaani ilikuwa ikifika saa 10 mimi huwezi ukaniona, lakini mzazi wangu akafuatilia huyu anaendaga wapi, mbona marafiki zake sana watu wazima, yani wakubwa, akafuatilia, lakini akaona ni watu ambao wa sanaa. Sasa siku moja akafuatwa mzee wangu. Mwambie bwana, huyu mtoto ana kipaji sana. Ukiachana na cha DJ, nilikuwa napenda sana kuruka masarakasi manini, si unajua? Kwa hiyo akafuata akamwambia huyu mtoto Ana kipaji.
Mm.
Sasa siku moja mzee akanifuata akaniambia, bwana, hem nionyeshe unavyofanyaga. Sasa mimi nikawa naogopa, unajua mzee usije mzee usije ukanipiga mimi, mbona mimi sijui chochote.
Baba wewe sasa.
Kwa hiyo yani akawa free, akanionyesha free. Kwa hiyo mimi nikamuonyesha, nikabinuka pale, nikacheza cheza. Kwa hiyo kuanzia hapo hiyo zamani.
Break dancer, majoka nini?
Kwa hiyo kuanzia hapo mzee wangu akaanza kufanyaje? Kunisupport. Kwa hiyo ikifika saa 10, bwana mbona hujaenda mazoezini? Mbona hujafanya nini?
Baba mwenyewe sasa.
Yes, kwa hiyo nikaanza kupata support kuanzia hapo kwa sababu aliaminishwa na watu kwamba huyu mtoto anafanyaje?
Safi sana.
Ana kipaji. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kuwa free hapo, kwa hiyo nasoma, lakini nikirudi shule saa 11 nilikuwa nafanya kazi kwenye library. Kwa hiyo mimi ile library unajua, kwa sababu zamani tulikuwa uwezo wa kupata makompyuta manini tulikuwa hatuna. Kwa hiyo mradi upate kompyuta lazima uwe na mshikaji kwenye library. Kwa hiyo mimi nikawa natumia muda mwingi sana kwa kwenye library, wanabani CD hivi. Kwa hiyo nikawa pale napata muda mwingi na kompyuta, najifunza funza. Yes, yeah.
Na hii inatufundisha kama wazazi kuamini kwenye vipaji vya watoto wetu, kwa sababu na saizi nadhani inaanza kuondoka.
Vya watoto wetu.
Kulikuwa na ile dhana kwamba mtoto ili afanikiwe kwenye maisha lazima awe na taaluma fulani hivi, zile zinazojulikana, labda daktari, mwalimu, mwanasheria, engineer.
Engineer.
Lakini saizi tunaona wanamuziki, wacheza mpira, yani tunaona kuna vipaji, mchoraji, mtu anakuja anatoboa kupitia hapo, ndio inakuwa tobo lake.
Au kazi aliyofanya baba yake basi na yeye ndo ajafanye hiyo hiyo lazima. Sasa kila mtu na kipaji chake na mapenzi yake na ndoto zake.
Kwa hiyo ni story ya Mushizo inatufundisha alikuwa anasoma, anaenda shule, lakini alikuwa anafanyia kazi kile anachokipenda. Sasa ile nafasi ya kufanya kazi na wasanii wakubwa uliipataje? Kwa sababu naamini mtaani kuna producers wakali, kuna ma DJ wakali, lakini kuweza kumfikia msanii mkubwa na kuweza kumtengenezea kazi au kufanya naye kazi, hiyo pia ni swala lingine. Uliwezaje?
Mimi nadhani cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiwa na nia kila kitu kinawezekana ukimtanguliza Mwenyezi Mungu, au sio? Lakini mimi mwenyewe pia kabla kuwa na msanii nilianza kutengeneza vitu vyangu mwenyewe. Nikawa napiga mabiti, mabiti yanaiti. Kwa hiyo haikuwa shida sana kumpata msanii. Na mimi msanii wa kwanza ambaye amenitambulisha kwenye game 2020 ni Bala MC kwenye nyimbo ile Nakuja. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nilifanya mimi. Yes, kwa hiyo tu.
Na ile jina ndo nililisikia hapo, kwa sababu mimi ile wimbo wa Balaa MC naupenda.
Yeah.
Sana.
Kwa sasa anapoanza pale kwenye intro utasikia we Mushizo utawaua, ndo nilianza kusikia pale.
Yeah. Yes, yes. Yes.
Okay.
Kwani nakuja si ndio ile nini si utokei mama we hatari hatari.
Yes, kwa hiyo na mchumba mbona utokei mama? Yeah, yes. Kwa hiyo tangu pale sasa, kwa sababu tulikutana tu wote tupo hatujulikani nini, lakini tukaaminiana, Mungu akabless. Unajua chemistry zikiendana na Mungu anatia baraka yake. Kwa hiyo tukafanya kitu, ngoma ikawa kubwa. Kwa hiyo ikaanzia hapo. Kwa hata unajua mtu akikusikia umefanya kitu kikubwa, kwa hiyo inakuwa rahisi hata kwa msanii mwingine.
Sana. Sasa nikuchekeshe Mariam.
Yeah.
Hiyo nyimbo nilikuwa na Leo alikuwa akiweka kwenye gari. Alafu ile nani iangalia kwa kioo basi alikuwa ananifanyia hivi.
Sio ulio, sema mume wangu, watu wanaweza wasijue ulio unamzungumzia nani.
Si ndio baby? Mume wangu my stereo 24/7. Basi mwenyewe alikuwa anafanya sijui nini najiangalia kwa kioo, basi alikuwa ananifanyia anavoringa na vile li handsome, basi ndaupenda nikawa nazidi kuupenda wimbo.
Tunaopata tabu ni sisi.
Na ikija hiyo sasa Mushizo, basi nami naambia Leo utaniua.
Noma sana.
Wa sana.
Kutokana kwanza hapo uliposema kuhusu Balaa MC ulivyomfanyia nini nakuja ndo ukatoboa, ndo pale ulipata nani, ulipata nafasi ya kujiona na Marioo nini? Maana si alipiga remix na Marioo.
Yes, yeah. Yeah, yes, yeah. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukapata nafasi ya kujuana na Marioo. Kwa hiyo pia nikamfanyia kitu kizuri akapenda. Kwa hiyo unajua mtu ukimfanyia kitu kizuri zamani, sio kwamba ndo utamfanyia tena kitu kizuri, anaangalia na uwezo wako kila siku, je, unaendelea kufanya vitu vizuri? Kwa hiyo ndo akaona bado unaendelea kufanya vitu vizuri na stahili kufanya naye kazi. Kwa hiyo ikawa ni good pia, akaja akanipa nafasi tukafanya naye tena shisha, nikafanya naye tunamjua, lakini pia kuna mengi mazuri makubwa anakuja. Yeah.
Na uzuri Mariam, mtu wakati mwingine anaweza kufanya nyimbo ya kwanza akabahatisha, ikaja nyingine ikawa sio nzuri,
Yes.
Yeah.
Yeah.
lakini hii ambayo ameizungumza hapa ya Nakuja nzuri, nyimbo yenyewe mpaka remix, yani zote zinachuana. Sio kwa sababu hii kasema Marioo ndo utasema hii kali, yani zote zinachuana, yani zote ni balaa.
Zote ni balaa.
Zote nzuri.
Hasa kutokana na umri wako, kwa sababu wewe ni mdogo bado na hata umbo lako, kimo chako, wasanii wanakuheshimu kweli wakija kufanya kazi na wewe?
Yes, mimi nadhani
Au ndo dogo ile au sasa dogo? Sasa mimi ndo nakwambia nataka unitengenezee biti kali au inakuwaje?
kitu kimoja mimi nadhani ni mtu jinsi unavyojiweka, kwa sababu mimi unaniona ni mdogo lakini watu wananiheshimu kutokana na brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa muda mrefu, umeona? Kwa hiyo ukija kwangu mimi lazima uweke respect, kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi nikajikweza kwako.
Mimi nitakuheshimu na wewe pia utaniheshimu. Haijalishi ni msanii mdogo au mkubwa. Ukileta dogo na mimi nitakuletea. Ukileta unyang'au mimi nakuletea unyang'au. Show show yani.
Ndio manake chuma kwa chuma cheche.
Yeah.
Meneja yupo pia hapa.
Yeah.
Jitambulishe kwanza meneja. Unaitwa meneja nani?
Anaitwa Meneja Masupu. Meneja Masupu.
Kwani Masupu?
Supu ile ile ya Yanga.
Masupu. Masupu ni jina lako au AKA?
Masupu niliitwa mtaani kutokana na mazingira ambayo tulikuwa na kipindi niko dogo dogo janja.
Unapenda supu nini?
Mnene mnene.
Unaona kitambi.
Na ulikuwa na
Ah, supu mwili.
Kwa mnene kwa watu ndo kanitaja jina la Masupu, Masupu, Masupu.
Sawa sawa.
mambo ya kula kula.
Yeah.
Ulikutana wapi na Mushizo?
Mushizo. Mushizo tukutana nyuma kidogo mwaka 2000 na kama na 21 hivi nakumbuka. Kuna nyimbo fulani hivi alifanya Kidden Fighter. Kwa nimemposti. Yani kama ile nikamtumia SMS, nikamcheki DM, nikamuelekeza kwa bwana, mimi na uwezo kwa uandishi wa story za nyimbo. Naweza nikafanya vizuri, nikatisha sana kwenye hiki kitu. Akanambia sawa, lakini nyimbo story ishaandikiwa, kwa hiyo wewe njoo tu angalau kama utapata nafasi ya kucheza basi utacheza, lakini so utegemee wewe ndio uandike hiyo story. Basi nikasogea, kuanzia pale ndo maisha yakaanza, tukaungana, then maisha mengine yanaendelea.
Ndio ukawa mpaka meneja wake sasa.
Yeah.
Okay. Kuna tabu gani kumanage msanii hasa akishakuwa amekuwa star na jina kubwa? Yaani Mushizo ambao ulikutana naye kipindi hicho mpaka mkakubaliana kwamba uwe meneja wake na wa leo ni yule yule.
Bado iko yule yule, yule yule, kwa sababu sanaa ni kazi na kila mtu ana mipangilio yake na mipaka yake.
Au msumbufu, sema hapa.
Hapana, hapana. Hajawahi kuwa msumbufu kwangu na mimi sijawahi kuwa msumbufu kwake, na ndio maana mpaka leo bado tunadumu.
Okay.
Sio mkikwazana mnayamaliza, kwa sababu binadamu hamna mkamilifu.
Mikwaruzano ipo.
Maana sio msubiri kugombana hapa ndio mwanze kama status yenu. Oh, sijui nini, sijui nini.
Mikwaruzano ipo na tunamalizaga kimya kimya.
Hayo ndo maisha.
Yeah.
Nani aliandika Wivu?
Ni J Combat. Kuna baadhi ya vipande lakini pia kuna msanii mwingine, kuna Baddest pia. Yes, lakini mwenyewe pia nimeshare baadhi ya vitu ya.
Yaani wazo la kufanya Wivu lilianzia wapi?
Kiukweli bwana, Wivu mimi kuna kipande niliviona, vipande vya TikTok. Yes, vilikuwa vinafanya vizuri. Vipande kama viwili hivi. Kuna cha kwanza na cha pili, lakini vilikuwa ni virefu virefu na tofauti. Kwa nikavipenda na hiyo vipande nilifanya msanii J Combat, lakini nyimbo ilishatoka muda mrefu lakini haikufanya vizuri sana. Kwa hiyo mwanzo kabisa, lakini so mimi nikaipenda, nikamcheki, nikamwambia hapo kuna vitu ambavyo tuvifanye, afu nyimbo tuifanye kwa ukubwa zaidi.
Kweli kwa ni wimbo wa DJ Combat.
So mimi nilikuwa na uwezo wa kutoa DJ Mushizo featuring J Combat Wivu ikafanya vizuri, lakini sio moja ya target, kwa sababu kila siku ile mali, kwa sababu soko linahitaji vitu vya tofauti na watu waone unafikiria kitu gani. So nikaona tukifanya sisi wenyewe hatuwezi tukapata ule ukuu ambao tunautaka, lazima nitafute mtu kama Baddest, umeona? Nikamchukua Baddest, my brother, akabless, yes. Tukafanya naye dude na dude likatoka, umeona limebust. Lakini pia imekuwa noma zaidi. Pia nikamcheki my brother Ibra kwa sababu nilihitaji tuhitaji tutoe video, lakini nikasema tuwe tukatoa video vile vile. So, nyimbo ishaiti, watu washasikiliza. Ili basi tutoe video lazima tuje na kitu kipya. Ili mradi mtu anaangalia lakini pia anasikiliza kitu kipya.
Kitu kipya.
So mtu anaangalia anasikiliza kitu kile kile, umeona? Yes, kwa hiyo nikamcheki pia my brother Ibra from Konde Gang, na yeye pia akabless. Kwa hiyo imekuwa noma zaidi kwa sasa hivi, yaani mpaka ninavyokuambia ndio nyimbo ya singeli namba 1 imeshika Shazam. Haijawahi kutokea.
Naomba usome hii message. Maana sijui ukasema hii hapa ninajipakulia, kaandika japo.
Ai. Lakini sasa tumetoka kusherekea ama kutuzwa kupitia tuzo za muziki Tanzania,
Isome sema.
Noma sana.
Tanzania Music Awards. Sijaiona Wivu au kipindi ambacho imetoka na muda ambao tuzo zinatangazwa ilikuwa bado haijahit. Mushizo, utasoma message yako.
Yes, ipi?
Hii nyimbo yetu unasema.
Nazungumzia TMA, tuzo za muziki Tanzania.
Yeah.
Tumetoka kuona wasanii wakitunukiwa hizo tuzo za muziki Tanzania. Umesema ndo nyimbo namba 1 ya singeli sasa hivi, na ni kweli, sio kwa maneno, ni
Yes.
Ni kweli.
kwa vitendo tunaona.
Mpaka kwenye machati ama
Hatukuiona kwenye category yoyote wala kwenye tuzo.
nadhani tuzo zinadili sana kwa mwaka jana. Na yes, yani tuzo za mwaka huu zinatoka kwa mwaka jana.
Okay.
Na mimi kwa mwaka jana yani ndo DJ, ndo producer ambaye nimefanya vizuri zaidi kuliko producer yoyote.
Sawa sawa.
Na sio uongo.
Na hiyo category hakuna kwenye TMA.
Hizo nyimbo hiyo sasa hiyo ilitoka kwa sababu kulikuwa hakuna mpinzani. Unajua mtu unajua kwa sababu hiyo kwa mwaka jana aliyofanya vizuri ni mimi tu. Kwa hiyo nilikosa kushindana naye. Lakini sasa mimi cha kuwashauri
Inabidi tuwashauri na waangalie kwa jicho la pili.
kipengele, yes.
Hebu tushauri.
Yaani ni bora kwa mfano kama TMA wazee wetu. Hata kama mtu nimekosa kushindana naye, nipeni tu tuzo yangu, sio
Ya
Kweli.
kipengele kufutwa.
heshima.
Kweli.
Yes, sio ya heshima ya kushinda, kwa sababu kwa mwaka jana mimi ndo nina magoma mengi yameiti yote ya Singeli. Hayo magoma nilokutajia hiyo Hasani, nimekutajia Mario tunamjua, ni Singeli, ni msanii wa Bongo Flava.
Kweli.
A-list. Amekuja kufanya Singeli na imekuwa hit. Lava Lava amekuja amefanya. Kwa hiyo ni noma. Kwa hiyo kwa mwaka jana mimi nadhani wazee wetu waangalie angalia hili kuliko kutoa kipengele. Hata kama Mushizo hakuwa na mshindani, angepewa tu tuzo yake. Ili mradi sasa wale wengine ambao wamezubaa, haijalishi walikuwa labda hawajasubmit au wamefanya nini, yani ingewapa hamasa zaidi ya kuliko kukitoa kipengele afu kinabaki tuzo ya Bongo Flava.
Kweli. Waamke. Hakika.
Kwa hiyo hii inazidi kusaulika, watu ndio wanazidi kuidharau kiko kipengele, kwa hiyo inakuwa sio, haiko poa yani.
Na inavunja moyo, kwa sababu mapambano ni marefu.
Yeah. Inavunja moyo ya. Yeah.
Unajua mpaka kutoa hit sio kitu kidogo, mko wengi.
So mchezo, so mchezo. Yeah, so mchezo.
Alafu ni wakati wako sasa, maana baadaye wanaweza wakaibuka wengine. Unajua bongo njia tu. Yaani wewe ukisha kutengeneza njia, wapitaji ni wengi.
Yeah.
Kweli.
Na wewe ulochonga uonekane mwisho wa siku.
Mimi nadhani yes, mimi nadhani hiyo kauli kwa namna moja, lakini kwa sasa hivi kauli hiyo haina nafasi kubwa sana, kwa sababu tunaona kuna watu wakina Alikiba mpaka leo. Sijui umenielewa.
Wako pale kwenye game miaka.
Yes, yani yeye amechonga na amekaa kwenye njia yake. Sijui umenielewa.
Ndio.
Kuna akina Brother Diamond. Sijui umenielewa. Kwa hiyo yani wewe una target yako, kama focus yako ilikuwa maarufu itaishia hapo. Lakini kama focus yako inaendelea, mbona muda mrefu tu, yani ni wewe tu una focus kitu gani? Yes.
Sasa unajua huko kwenye sanaa pia kuna vita. Yaani kila sehemu iwe ni sehemu ya kazi, wanasema kwenye riziki hapakosi fitna.
Hapa kosi fitna.
Umejipangaje labda kwenda kwa babu kusoma soma dua ili kuweza kujiweka vizuri? Maana unajua we Mushizo watakuroga, linaweza likapita huko. Si kama dada zako, hebu tuambie
No,
Na ukikataa kipindi kinasikilizwa mpaka na mababu Mduma.
unafanyaje? Shauri yako, atatuma message hapo.
Mimi nikipokea text nitamwambia akija tu niite na kuja na watu wangu. Mboni.
mimi nadhani mganga Mungu tu. Yes, lakini one time moja vipengele kama hivyo nini? Mtu mbona unajiongeza, lakini mganga Mungu kwa sababu hizo fitna hizo.
Hayo ndo maneno. Kwa hiyo chale za ulimi unazo. Za utosi.
Hapana, sina bicha. Yes, mimi sina sina hizo mitambo.
Za kupandisha nyota.
Lakini
Mimi
Unajua mganga Mungu kwa sababu mganga Mungu kwa sababu unajua kumuomba Mungu nini, madua nini muhimu, kwa sababu one time
si unaenda mara moja moja?
Muhimu.
moja unajua mimi tangu 2020 mpaka leo mimi natoa ma hit song. Kwa hiyo iko ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sio kwamba kila siku nakuwa pale nazidi kupanda, na ni moja ya focus yangu. Kwa natamani hata hapa nilipo sijaridhika napo. Sio maneno, kwa hiyo bado nina njia ya kuweza kuzidi kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakanipiga vita, mimi nasema kafa paka kazi kwa nyao. Sijui umeelewa. Yaani kafa paka kazi kwa nyao.
Kazi kwa nyao.
Kwa hiyo unaenda huku unamfanyia ubaya Mushizo, afu ukija huku unakuta Mushizo ana hit tu. Unajiuliza inakuwaje?
Ndio jizatiti tunawasikia kina Dullah Mkabila. Dula anakuambia kabisa kwamba bwana mimi naroga. Na alipopokea hata tuzo yake ya TMA akampigia mganga pale. Kwa hiyo ukiwa na wasanii kama wale akaona kwamba pale kuna wivu, labda mwakani kwenye TMA tumewekwa kwenye category moja, sasa anaweza akakupiga katafunua. Kwa hiyo jipange mdogo wangu.
Kwenye kulogwa. Mimi namwamini Mungu kwa sababu hata waganga wenyewe ukifika bwana anakufanyia madude yake, lakini tumuombe Mungu. Kwa hiyo yani Mungu ndio kila kitu. Yes.
We mtaalamu. Mushizo utawaua.
Sasa mpango wa kuweza ku maintain hapo ulipokaa, yani kwamba sasa wivu yani ile pale imetoboa iko, ukipita huku wivu wivu wivu. Unajua kikawaida kibinadamu unaweza ukakaa ukaanza kuumiza kichwa. Sasa nitakuja na nini kingine kikazidi ubora wa wivu, au angalau tukaenda kwenye ile sehemu ambayo wivu ipo.
Mimi nadhani malengo ni makubwa sana, lakini pia kuna kazi kali kubwa zaidi ya hizi hapa, kwa sababu unajua mimi muda mwingi sana nashindaga na watu ambao wamenizidi. Kwa hiyo ndio maana kama jinsi ninavyosema sijalizika. Kwa hiyo mimi hiki nilichokiona nacho akinipagawishi, still mimi naona kwamba ni kitu ambacho nishaki, yani matuzo, yani kama hivi labda kukaa kwenye namba moja mashaza manini. Mimi naona sasa hapa kwa sababu watu ninaoshinda nao, ninaofanya nao kazi wengi, hii ni kawaida kwao. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo hata zile hongera zao haziwi za kunipa bicho kwamba nijisahau, no. Yani fresh ila kaza. Kwa hiyo yani watu watarajie vitu vikubwa zaidi ya hii wivu. Yes. Yani na madude makali, hii wivu yenyewe ikasoma.
Yeah.
Sasa umeniambia kwamba mwanzo Wivu ilikuwa ni ya J Combat.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi Wivu tunaiona Wivu yuko DJ anaitwa J Combat.
Yeah. Yeah. Yes.
J Combat, Baddest 47, yuko Ibra.
Yes. Yes. Na mimi hapa.
Mapato, nani anapokea mapato ya Wivu?
Yes, sasa swali zuri sana kwa sababu unajua sasa hivi kwenye ma digital platform kuna mikataba, umeona? Kwa hiyo kila mtu anapata haki yake pale. Kila mtu ana asilimia zake ambazo anaingiza. Kwa hiyo ukiona mashaza manini, kwa hiyo kila mtu ana kitu chake anachokipata. Yes, iko hivyo sasa hivi. Kwa hiyo yani hakuna tena janja janja, sijui yani mimi nifanye kazi Mushizo afu nyimbo tu iende na isifaidike. No, au Jay asifaidike, no. Au Baddest au Ibra. Kwa hiyo ndio maana unaona madude yanaenda, watu wanatia nguvu kwa sababu kuna kitu ambacho kinaingia. Yeah.
Lakini inalipa.
Mariam.
Eh?
Lakini inalipa.
Ah, inalipa.
Mushizo ameshindwa kuisoma, hebu niisome. Maana mimi saa nyingine nikiongea hapa unasema
Anasema Mushizo ndio kapiga mchumba, mbona utokei ngoma yako? Mchumba utokei ya Balaa MC 26 Kipaji na Mario.
Yeah. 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 Yeah.
Ah, pale wakati unaniambia imetoka kwa shemeji yangu.
Yeah.
Imetoka kwa shemeji udugu wangu Leo Mysterio. Umeongozana na vijana wengine wawili.
Yeah.
Kina nani hao?
Hapo nina dansa wangu, lakini hapo na mtu ambaye ni msanii pia. Yes, lakini pia ni mtu ambaye ana kipaji cha mambo ya Madrid, manini, ma designer. Kwa hiyo wewe unasoma jinsi alivyopoa matatu fulani hivi. Sijui Mchaga huyu.
Huyu ndo designer wako?
Yes, designer wangu nini ananifanya napendeza manywele manini, lakini pia ni msanii pia. Yes, yeah.
Kwa hiyo ni msanii ambaye unafanya naye kazi au unao umeshaanza kuchukua wasanii unataka kuwa na lebo yako?
Yaani bado, kwa sababu unajua kwenye sanaa watu wengi ambao yani utakao wapata kwa karibu ni watu ambao wa sanaa, yani watu wa karibu ambao nao pia wanafanya sanaa, haijalishi kwamba yeye ni msanii, lakini pia unaweza kukuta ni mtu dereva, lakini pia anapenda sanaa, sijui umeelewa, huyo utakuwa naye tu karibu. Kwa hiyo mimi kwa sababu pia ninafanya sanaa, kwa hiyo na yeye pia ana kipaji cha usanii lakini ana kazi zake. Kwa hiyo kazi zake na mimi tunaendana nywele, nguo, nini. Kwa hiyo na yeye pia bado msanii, kwa hiyo tunasaidiana, lakini kwenye kumchukua kabisa bado.
Unaitwa nani?
Inaitwa J Dread.
J Dread, kwa hiyo umeshaanza ngoma zako zishatoka au bado ndo unapika pika mambo?
Nishatoa ngoma.
Okay.
Ngoma ya kwanza nilifanya na D-Voice. Unaona, ngoma nyingine nikafanya mimi mwenyewe peke yangu.
Unasikia nakusikia kwa mbali.
Angalia kwenye mic.
Ngoma ya kwanza nilifanya na D-Voice.
Alafu jirani yangu huyu Mariamu Mabibo.
We.
Maana nimemwangalia mpaka sasa songeni. Alivyosema tu hivi jirani yangu Mabibo.
Na wote mna dread, kwa hiyo mfanye jambo.
Kashaniita sana mambo mengi, lakini leo itabidi anipe mawasiliano nipate kufika.
No, sana, yeah.
Habari ndio hiyo.
Shamdm sana.
Ah.
Sana.
Shampigia simu sana.
Dada ameuchuna.
Na nafsi
Umeona?
Mbaya wewe.
inanisuta kwa sababu hii mara pili namuona Crown hapa ni nyumbani. Itabidi tu niende.
Sawa.
Hakuna namna.
Okay.
Karibu sana Mabibo pale Msambarauni.
Shukrani.
Kwa hiyo umeshatoa ngoma kadhaa.
Umeona? Ngoma ya kwanza nilifanya na D-Voice. Ngoma ya pili niko peke yangu. Ngoma kama 4 5 6 nishaachia.
Lakini bado hazijaenda sana mjini.
Hazienda sana mjini.
Mshike vizuri Mushizo, mwambie akupe na siri ya mafanikio.
Zitaenda. Zitaenda.
Eti siri.
Kwa uwezo wa Mungu.
Pamoja sana, unajua.
Na dancer wetu anaitwa nani?
Huyo anajitambulisha tu. Anaitwa Kid Momo.
Ataongea kweli? Maki ana nani ile?
Ana maski.
Mimi bana naitwa Kidimomo official jitu la kale.
Jitu la kale, tumeliona jinsi lilivyo.
Lakini wewe unafunua sura yako ukiwa kazini au hiyo ndo umemaliza?
Identity yake hiyo ndo.
Nimemaliza hapa.
Hapa ndo umemaliza.
Yeah.
Alafu hawaongeagi sana, hao wanakuaga kazi. Karibuni sana ndugu zangu, tumefurahi kuwa na nyinyi leo.
Asante.
Sana.
Novemba 27 tunaenda kupiga tiki. Tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mtaa. Sasa tunaenda kwenye mambo ya kijamii. Unajua Mushizo anaweza akachukua fomu ya kugombea wenyekiti wa serikali za mtaa kwa sababu vigezo vinaanzia umri wa miaka 21 na Mushizo ana miaka 22.
Na hawa wote. Ndio.
Yeah.
Oktoba 26 fomu zinaanza kutoka. Unaweza ukachange ukaingia huko kwenye nani. Umeshawahi kufikiria? Kwa sababu kuna wasanii ambao wameingia kwenye siasa na wamefanya vizuri.
Asije kufikiria lakini
Professor J, Mr.
Kina Professor J, Mr. Two.
Two, Sugu, Mwana FA ni naibu waziri saizi.
Sugu. Kabisa.
Yes, mimi nadhani kila mtu na focus yake, lakini wanatu inspire, yes, ni nzuri sana lakini
Hata wao hawajawahi kujua, usikate tamaa mapema.
yes, sijakata tamaa kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo kama ikitokea ambayo yani imetokea bwana Mushizo nataka wewe mwenyekiti, wewe mbunge, wewe nini? Mimi mbona fresh tu bila
Ukachukua fomu sasa.
mimi unyama sasa sio kama nyinyi mmenishawishi sawa, mimi nataka niwe mwenyekiti.
Ndo kachukua fomu. Umejiandikisha? Umejiandikisha?
Umejiandikisha?
Tayari sina jina.
Wewe unapiga kura?
Kwa hiyo tunapiga tiki.
Muhimu.
Sawa.
Unajua vijana ndo wasumbufu kupiga kura. Kura umeshawahi kupiga katika maisha yako?
Ndo.
Sasa uchaguzi mimi nilikuwa mtoto.
Ah, ulikuwa bado. Ulikuwa bado. Lakini sasa hizi utashiriki.
Sasa hivi
Na una nafasi pia hata ya kutunga wimbo kuhamasisha Watanzania kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka.
Yeah, ngoma zipo kwa sababu unajua tena. Yes, ngoma zipo ya.
Tupigeni basi akapela ya wivu wakati tunaondoka.
Eti sicheki na wowote.
Na ulinda wangu moyo.
Ni wengine viloboti.
Hawezi kutufollow.
Wivu.
Wivu mama wivu, wivu.
We,
wivu mama wivu.
Nakupa mapenzi, nakupa vichenchi.
Kipi haupati?
We, nakuonga tambo, mtwila tango.
Texas.
Eti sicheki na wowote.
Na ulinda wangu moyo.
Ni wengine viloboti. Hamuwezi kunifollow. Takuonga vigo nikupe na moyo. Baby mimi na wivu wejifunze uchoyo. Nyuma nilikotoka nilikuwa galo. Alionikuta lengi nimekoma. Oya noma, mapenzi noma. Oya noma, inikada homa.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.